Na mtazamaji, ni siku mbili tu zimepita tangu Rais Uhuru Kenyatta kutoa amri kwa maafisa wote wakuu serikalini wakiwemo mawaziri, makatibu na wale walio wakuu wa maeneo ya kaunti kama gavana, maseneta na wabunge waliohusishwa katika sakata mbalimbali za ufisadi kujiuzulu ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanywa. Basi wito huo hii leo umeweza kuitikiwa na baadhi ya mawaziri ambao wameweza kuchukua fursa hiyo na kujiuzulu ili kutoa nafasi ya uchunguzi dhidi yao kufanywa. Na waliojiondoa hii leo ni Felix Koskei, alikuwa ni waziri wa kilimo na ufugaji. Nafasi yake imeteuliwa kaimu waziri Adan Mohamed wa viwanda kushikilia nafasi hiyo wakati ambapo uchunguzi unaendelea. Injinia Michael Kamau ambaye ni waziri wa usafiri na uchukuzi ameweza vile vile kujiondoa ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanya dhidi yake, na wizara hiyo kwa sasa itashikiliwa na James Macharia wa wizara ya Afya. Davis Chirchir, waziri kawi na mafuta, amejiondoa na nafasi hiyo itashikiliwa na kaimu waziri Henry Rotich wa wizara ya fedha ya kitaifa. Kazungu Kambi vile vile alikuwa waziri wa leba, amechukua nafasi hiyo kujiondoa ili uchunguzi ufanywe dhidi yake, na kwa sasa atakayeshikilia wizara hiyo ni Rachel Omamo kutoka wizara ya ulinzi. Ni baadhi tu ya majina ya mawaziri ambao wamejiondoa hii leo. Tukiendelea, makatibu wa wizara waliojiondoa hii leo ni Francis Kimemia ambaye ni katibu katika baraza la mawaziri, Mutea Iringo katibu mkuu wizara ya ulinzi, Nduva Muli katibu mkuu wizara ya uchukuzi na Patrick Omutia katibu mkuu wizara ya madini. Hao ni baadhi ya makatibu wakuu ambao wameweza kutajwa katika ripoti hiyo EACC kuhusu ufisadi, wamejiondoa ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanywa dhidi yao. Makatibu wengine ni James Teko kutoka huduma za maji, Marianne Keitany ni afisa mkuu afisi ya naibu rais William Ruto, Esther Koimett ni katibu uwekezaji katika wizara ya fedha na Jane Waikenda ambaye ni balozi ama naibu balozi Afrika Kusini. Hao tu ni baadhi ya wale waliotajwa katika orodha hiyo ya Wakenya maafisa wakuu serikalini wanaohusishwa na sakata za ufisadi humu nchini. Ingawa wengi wamesema hawajui ni makosa yapi ama ni madai yapi yanayowakabili, lakini wamechukua fursa hiyo kukaa kando ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanywa dhidi yao, na baadaye basi kama majina yao wataweza kusafishwa, wataweza kujitokeza na kurudia kazi zao kama ilivyo kawaida. Ni miongoni tu mwa mawaziri ambao wameweza kujinasua kujiondoa hii leo katika afisi zao ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanywa.